Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Septemba tarehe 14, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na hii ni Jepson Port TV. Nichukua nafasi hii niweze kukualika tuweze kutazama zile habari kubwa za magazeti, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema kipa mpya Simba na jambo lake, Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini Inonga Chama hatari. Mechi ijayo kama unavyojua kama kawaida Simba pa Dynamos. Kwa hii mashujaa mtakoma, Fei Dube Makambo freshi tu, mambo freshi. Mastaa Yanga wala kiapo, mashabiki Kigali kukamliwa laki na vita ya top 4 imerudi tena. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lingine ni gazeti ambalo linasema maagizo matano ya Biteko TANESCO, waziri wapiga stop wanufaika feki. Gazeti la Nipashe ambalo linasema mikopo 10% wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri. Wanasiasa waafikiana mambo 15 ya kufuata. Biteko atua TANESCO na angalizo kali. Gazeti la michezo Nipashe linasema Yanga Sport yaifuata Al Merrikh kibabe. Ushindi wa Simba utapatikana hapa. Gazeti la Mwananchi linasema sababu za Chadema kususia zawa gumzo jukwaa uwezeshaji wanawake kidigitali. Gazeti la Habari Leo amesema Biteko aibana na TANESCO Mtwara Lindi, matumaini kibao ziara ya Samia. Gazeti la michezo Habari Leo linasema Yanga Simba vita ugenini. Stars yaanza kujipanga mapema, vituo vya afya kufanyiwa ukarabati mkubwa. Hili gazeti la Uhuru, maagizo matano ya Biteko TANESCO. Gazeti la Uhuru linasema Chama Fili wapewa kazi maalum Simba. Hili ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti la Majira amesema mchakato wa katiba mpya pasua kichwa, wanasiasa zingatieni sheria kwenye mikutano. Gazeti la Majira michezo nasema Yanga Simba Sport kukwea pipa leo, uhakika milioni 613 kuonyesha championship miaka mitatu. Gazeti la Jamvi la Habari Biteko awafunda TANESCO. Gazeti lingine gazeti la Jamvi la Habari Sport amesema Almeliki tumbo joto, Diamond awavuruga. Diamond bado ni darasa kwa wasanii. Ligi ya NBC Championship kuonyeshwa TV3 rasmi sasa, pesa imewekwa. Gazeti la Taifa Tanzania ambayo sema Lindi wapo tayari kumpokea rais. Gazeti la Taifa Michezo nasema mkandarasi ukarabati uwanja wa Mkapa agizwa kufanya kazi saa 24. Tanzania Morocco kushirikiana sekta ya michezo. Championship kuoneshwa kwa shilingi milioni 613 miaka mitatu, kurasa 14 habari nzima maelezo. Gazeti lingine gazeti la Tanzania Leo ambayo sema kishindo cha Samia kutikisa Mtwara Lindi. Rais Samia asema tumejiandaa kuwapokea kidato cha kwanza. Lissu atamkia Ulaya baada ya kuharibu. Gazeti la Wamachinga Sport ambasema Rais Hasi amtembelea mwenyekiti wa zamani Yanga Mzee Katundu. Simba kumruhusu kiungo wao au Benikramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga amesema wengi wakoshwa msimamo wa Rais Samia, Lissu wavuruga nchi na kutimkia ughaibuni. Bahati ahidi kuanza na ardhi, maji, umeme na miundombinu mbalali. Gazeti la Mwanahabari amesema Mtwara wajipanga kumpokea Rais Samia. Gazeti la Mwanahabari michezo amesema ligi ya NBC Championship kuonyeshwa kwa shilingi milioni 613 miaka mitatu. Uelekeo linasema mhadhiri mkongwe aunga mkono fuara za Rais Samia. Hili ni gazeti la Uelekeo. Gazeti la Uelekeo Sport inasema TFF ya komba mamilioni 600, Singida yaongeza mfumua nyavu mwingine ya muongeza. Gazeti la Tanzania Leo inasema Biteko wa Tanzania wanataka umeme, aeleza katika gazeti hilo. Gazeti la Tanzania Yetu michezo inasema Dr. Ndumbaro aagiza mkandarasi uwanja wa Mkapa kufanya kazi kwa saa 24. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu ambalo linipa nafasi ya kuweza kukaribisha magazeti ya leo. Na James Nipo, tukutane muda na wasaa mwingine.